Wewe unanisimamia simamia nini hapo? Maanake ulivyosimama utasema nataka kuninyonya damu. Una shida gani? Si upite kule ukakae? Kwani kuna haja gani ya wewe kusimama? Eh? Nenda kakae. Au kila saa unataka tu nikubarazue, nikubarazue, nikupige, nikutoe mnundu huo mkubwa. Maanake mnundu utakao kutoa huu ni mnundu toleo la 4. Umesikia wewe? Aisha uwaga apeleki peleki apindishi mambo. Mimi nimeshakaa huku gerezani mpaka nimechoka. Yaani mpaka gereza naliona kama nyumbani. Wewe unataka kusemaje kwa? Au ndo umesimama sasa uje upigane na mimi? Wewe, huu mwili mwamba huu. Huu mwili huu mwamba. Ugali wa jela umenifanya kwamba nimekuwa ngangari. Nimeamua tu kusimama kwa sababu nimeona bila kusimama miguu, damu itavilia kwenye miguu. Nimeamua kusimama, damu itembee kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye ubongo. Sio ni kosa langu hapo mimi nililolifanya. Sasa sikiliza nikwambie Aisha, mimi na wewe hakuna haja ya kugombana wala kuanza kupishana. Sisi sote ni wafungwa, wafungwa wa kuua. Ha? Wewe unaweza ukaniua sasa hivi, ukanipiga sasa hivi, nikakuvizia usiku nikakuua. Nitakuwa nimeua vile vile kama nilivyoua watu wengine. Sasa sikiliza nikwambie. Haya, nimekuachia kiongozi wa jela. Haya, mimi nitakaa, nitakufuata kile ambacho unachokitaka. Sitaki mtu anisumbue. Niache nikae kwa amani. Niache nitumikie kifungo changu kwa amani. Wacha kunisumbua sumbua. Unampangia nani? Mimi ndo ambaye nitaamua nini cha kufanya. Sio wewe unipangie kwamba unataka hichi, unataka hiki, unataka kile. Unafikiri ni rahisi namna hiyo? Sasa sikiliza nikwambie, maisha yako rahisi namna hiyo. Amina, takufikiria jambo lako. Ngoja kwanza nikakae pale. Halafu kiletwa chakula leo, mi nakula nusu ya chakula chako. Halafu wewe utamalizia hiyo nusu nyingine, kwa sababu mi nakuwa sishibi. Nataka niendelee kula, nikue zaidi. Huku ni chakula cha bure, huko nje jua linawaka. Unafikiri bila kufanya kazi unaweza ukapata chakula kama ambacho unakula hapa? Umesikia Amina? Umenielewa? Sawa, kama ni hao machakula, mi hata sina shida machakula. Machakula yenyewe kama unapikia mbuzi na ng'ombe. Mimi sio mbuzi wala ng'ombe. Mimi nilikuwa nakula chakula kizuri kuliko hata hicho. Kwa sababu mimi nina pesa. Na nikitoka hapa zile pesa zangu, we uchui tu. Nakwambia ipo siku utakuja kutoka huku ndani, utakuja kumtafuta Amina na hautompata. Amina atakuwa mtu mwingine kabisa ambaye yuko sop sop. Sio huyu Amina ambaye unamwona hapa mjela jela. Hiki ni kipindi tu, na kikipita kikimalizika hautoniona hivi. Haya, utakula hayo mataputapu. Joyce, umenitia nini hapa? Usikute tena ni yale mambo yako ya ujinga ujinga ambayo umenitia mimi hapa. Yaani unanipotezea muda kuja kunieleza mambo ya ujinga ujinga. Eh? Umenitia nini? Unajua nilikuwa na kazi zangu nyingi ambazo nilikuwa nafanya, alafu wewe ukaniita. Ikabidi niache tu zile kazi nije nikusikilize. Nikajua basi hata unaumwa. Joyce, lakini kwa nini mbona unapenda kunisumbua sana mimi dada yako? Unajua sasa hivi na usee umeshaingia muda wa kusunguka sunguka, unakuta mara nyingi sina. Ulikuwa unasemaje? Una shida gani? Manake Joyce, ninavyokujua wewe, ukiniita hakuna jambo jema. Hesa una matatizo ama kuna vitu vyako unapanga huko kwenye akili yako ambavyo havieleweki. Unataka na mimi nishiriki kwenye hivyo vitu vyako. Haya, hebu niambie una shida gani? Hebu niambie chap chap. Kwa sababu wale wajukuu zangu watatoka shule sasa, alafu kutakuwa hamna mtu wa kuwafungulia mlango. Si unajua kule nyumbani niko mwenyewe, hata sina mfanyakazi. Hivi wewe kila wakati nikikuita unaanza kusema una mfanyakazi. Unaona kama mimi naweza nikakupotezea muda? Sikiliza nikwambie. Joseph, hujasikia kaka yako sijui amelishwa sumu, sijui ni nani amempatia hiyo sumu. Nasikia wamempeleka nje akatolewe hiyo sumu. Sasa hujapigiwa simu kwa sababu wewe ndo dada yake kipenzi siku hizi. Eh? Joseph amekula sumu hata ameshindwa kunipigia mimi simu na kuniambia dada yake kwamba amekula sumu. Hebu angalia alivyokuwa mtu wa ajabu. Hakuna mtu yoyote ambaye amenitaarifu. Mpaka mimi Sharon ametoka huko alikotoka. Nikamuuliza una matatizo gani, mbona unaonekana uko hivyo? Akaniambia baba amekula sumu. Sasa ndo niko hapa nimekuita ili tujue tunajipangaje, twende tukaendeshe ile kampuni. Si unajua ile kampuni ni ya mdogo wetu, kwa nini tusiendeshe hiyo kampuni sasa wakati mdogo wetu sasa hivi yuko kwenye hali mahututi? Hivi Joyce, una akili timamu? Una akili timamu wewe? Ukaendesha kampuni ni ya kwako. Eh? Yule Joseph si ana watoto? Yesu wangu.
Usikute kitu kikamzuru. Mungu naomba unilindie huyo kaka yangu. Eh? Amekula sumu, amekulaje sumu? Ni nani huyo amefanya huo unyama wa kikatili? Manake mimi ninavyojua Joseph hawezi tu kula sumu hivi hivi kwa hii jinsi alivyokuwa na furaha na hao watoto wake ambao yuko nao. Eh? Umeenda sasa ukawaone hata hao watoto wake, hujue ni nini kinaendelea, hali ya baba yao ikoje? Ama umekaa tu hapa unawaza kwenda kuendesha kampuni ambayo usiokuwa nayo. Hiyo kampuni ni ya kwako, mpaka uweze kwenda kuendesha kampuni ambayo haikuhusu. Unajua kuna wakati mwingine Joyce, mimi unanishangaza vitu ambavyo unavyowazaga. Mbona unawaza unaweka mali tu mbele, mali tu mbele, eh? Hizo mali wewe zinakusaidia nini? Mali za watu wewe zinakusaidia nini? Unajua kuna wakati mwingine yani nakaa na kufikiria hizo mali watu wangekuwa nazikwaga na hizo mali, wewe ungekuwa ni wa kwanza kuzikwa nazo. Hivi nikuulize dadangu, unajua na wewe yani unawazaga kisetu kiuzetu. Mimi nimekuita kwa uzuri, nikwambie tuende kule kwenye kampuni tukaangalie namna hali inavyoenda. Yaani wewe umekaa hapa unaanza kuniambia habari za mali. Wewe bila mali unafikiri watoto wanaweza wakasoma? Unafikiri unaweza kula? Unafikiri kuna chochote kinaweza kikaendelea? Ni hizo mali. Kwa hapa duniani inabidi tuwe na mali. Hayo mambo mengine yatakuja baadaye. Mimi naenda, kama wewe huwezi kwenda utajua mwenyewe. Lakini mimi sina huo muda wa kukaa hapa na kupoteza na kukaa na kuanza kushika mashavu. Joseph najua ana hela, atapona tu na atarejea salama. Mimi hapa ni lazima nikaangalie kule, wasije wakawatumia wale watoto, kwa sababu wale watoto wana roho nzuri, wanaweza wakaamini tu hata watu wabaya. Inabidi nikae pale niangalie ile kampuni. Mdogo wangu, hayo yote ulionieleza nimekuelewa, lakini inabidi uwe makini sana Sharon. Shangazi sio mtu mzuri. Mimi naondoka, nataka nimfate baba kesho. Tayari nimeshakata tiketi na tayari nimeshapata visa, kila kitu. Naweza nikaondoka. Nitaenda kwanza nchi za hapa karibuni, alafu baadaye nitamfata baba huko aliko. Kwa sababu gani? Nataka shangazi aamini amemuumiza baba kweli kweli. Mimi hakufanikiwa kuniumiza, sio mbaya akijua hivyo. Ajue mimi niko na baba kwa sababu namuuguza baba, si ndio? Sasa nawaachia wewe na Marco kampuni. Nataka muendeleze kampuni. Mkiona mambo yanaenda yanakuwa magumu, nipigieni simu. Mimi nitarudi muda na wakati wowote ili kuweza kuiokoa kampuni. Na msikubali mtu yeyote aweze kuwarubuni. Hii kampuni ni jasho la baba, inabidi lisimamiwe na watoto wa baba, na msikubali kupelekeshwa. Muwe makini. Sis, sasa ukiondoka, shangazi si ndo atakuja atachukua kampuni. Shangazi anapenda mali na wakati wote amekuwa akizungumzia mali. Dada, usiondoke, mwache dada aende, alafu tubaki na wewe. Tafuta mpango mwingine ambao utafanya kazi vizuri bila wewe kuondoka. Unajua wewe ndo nguvu yetu, na ukiondoka sasa sisi tutabakije? Unajua kabisa shangazi akijua kwamba wewe na dada mko katika kampuni, ana uwezo wa kumtumia kaka Marco au mimi akatuwekea hata kitu chochote kile, alafu akachukua kampuni akaiharibu kampuni, alafu dada akija kujua tulikuwa tunajua kitu alafu hatukumwambia. Dada, tafuta mpango mwingine, mi nakusii, usiondoke bwana. Tukikaa hapa tukipanga mipango tutasaidiana na mambo yataenda vizuri. Unachokisema ni kweli, lakini sasa nikiendelea kukaa hapa ina maana si atanizuru mimi? Manake shangazi yako kama ameweza kumtuma Zamira sumu aniekee na mimi, ina maana muda na wakati wowote ana strike kitu kingine. Ngoja nitatafuta mbinu ya kufanya. Naweza nikawa hapa hapa, lakini nikawa naendesha mambo, niko mbali kidogo na ofisi. Ngoja kwanza nifikirie, lakini nilikuwa nimeshakata ticket. I think inaweza sijui nitakavyofanya, lakini nitawapa majibu. Ngoja nitaongea pia na kaka Marco nimsikie na yeye anasemaje. Manake shangazi huku alikofika amefika mbali na hakupaswa kufika kote huku. Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Wewe nenda kapumzike, tutaongea zaidi.
Mwanangu, umezungumza na Mama Ramadhani. Mama Ramadhani amesemaje? Ni lini mnarudiana? Unajua mimi sitaki kukuona ukiwa unakaa mwenyewe. Mambo ya kukaa mwenyewe, hayo ni mambo ya vijana wadogo. Wewe tayari una mke, una familia. Lee, inabidi urudiane na Mama Ramadhani. Unajitahidi kumrudisha katika himaya yako.
Asije akatokea mtu mwingine akamuoa. Tutakuwa tumepoteza sana mwanangu. Unajua namna ambavyo Mama Ramadhani anavyojituma. Ni mwanamke na nusu. Mama Ramadhani ni mama. Hebu mrudie Latim. Baba, najua umepitia changamoto nyingi za maisha, lakini Lati ndo mwanamke pekee ambaye anakufaa katika maisha yako. Usije ukafikiria namna nyingine tena, kwa sababu mimi sitoruhusu mwanamke yeyote yule aweze kuwa na wewe zaidi ya Lati.
Mama, najitahidi sana, unajua kabisa ninavyojitahidi. Namtaka Mama Ramadhani kwa hali na mali. Najua yule ndo mke wangu atakaye nisitiri na aliye nisitiri kwa mambo mengi sana. Mama Ramadhani, tukikosa tunajua tumekosa, tufanyeje ili maisha yaendelee. Tukipata tunajua tunacho, tunafurahi pamoja. Mama Ramadhani ni mke wangu mama. Nimejaribu, lakini huku kunakoelekea naelekea kufanikiwa. Mama, wala usijali, kampuni yangu sasa hivi yenyewe inaelekea kurudi katika himaya yake. Mama, najua nimekupitisha katika mateso makubwa sana bila mimi kujijua, lakini mama yangu, naomba unisamehe. Mkwe wako nitamrudisha na utafurahi tena. Tutakuwa familia yenye furaha, amani na upendo kama zamani. Wala usijali mama, mjukuu wako atakuwepo hapa kila wakati.
Usivunjike moyo mwanangu, mimi niko na wewe na nitapambana kwa ajili yako. Kila kitu kitakuwa kama kitakavyotakiwa kuwa. Utakapoona magumu, niko hapa, nitakusaidia uweze kuyaepuka hayo magumu. Mwanangu, sikiliza nikwambie. Unasikia Lee? Unapopita katika magumu, tambua kwamba mepesi yako mbeleni yanakaribia. Ha? Na mwanangu, unapotafuta maisha, usisahau kuishi. Umesikia? Usije leo na kesho kutwa ukajilaumu kwa sababu haukuishi. Ishi maisha unayoyataka, lakini yawe ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia usimkwaze mtu. Umesikia mwanangu, wewe ni mtu mzima, lakini usikate pia tamaa pale mambo yako yanaonekana hayaendi, kwa sababu kuna kipindi yalienda. Unatakiwa ushukuru kwa kila jambo.
Hey, Katilani tena hapa nimekuja na kitu kingine. Waungwana. Hey, kuna kitu nimekutana nacho. Yaani mtu unakaa, unashindwa kufanya kazi, unashindwa kufanya chochote, eti huko unatafuta dawa za kusimamisha maziwa. Unakuta ni mtu ana watoto, eti anataka awe na chuchu saa 6. Hizo chuchu saa 6 wewe unataka za nini? Huyo mtoto si amenyonya? Unataka nini sasa? Unataka usimamishe ziende wapi? Unataka upige shoti nani? Sikiliza nikwambie wewe, tayari umeshanyonyesha. Hayo maziwa yaliletwa kwa ajili hiyo. Hiyo kitu kingine ambacho unakitaka eti chuchu saa 6. Wewe ni mtu mzima, ndio maana ukizeeka yanakuwa kama yamepata makunyanzi, si ndio? Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila kitu kina wakati wake, si ndio? Wewe unapitia kila nyakati katika maisha yako, unatakiwa ukubaliane na nyakati. Ni sawasawa hata kwa maziwa. Leo yatakuwepo saa 6, kesho yatakuwepo saa 8, kesho kutwa ni saa 12. Ndivyo ambavyo tumeumbwa. Mwili unaanza ukiwa mdogo unakuwa, yani hata sura yako yenyewe kidogo ina nuru. Ukiwa mtu mzima unaanza kufifia, kizeeka unaota sasa makunyanzi. Wewe unataka kila siku uwe mdogo eh? Labda we ni kizuka kute. Wacha hiyo tabia wewe, wachana kuhangaika, kubaliana na nyakati za maisha. Haya, Kati Lady, mpaka kesho tena.
Nani amekuleta? Nani amekuambia ukae hapo? Yaani napambana na kitu kimoja alafu kinakuja kitu kingine. Eh? Nani amekuambia ukae katika makochi yangu wewe? Mbona unakuwa kama mchawi mshirikina wewe? Nani amekuambia ukae hapo? Eh? Niliwafukuza kitambo na nilikwambia hautoniweza. Hapi niliweza kukutoa zamani. Unafikiri sasa hivi nashindwa kukutoa? Eti wewe kimbelembele, aliyekuleta hapa nani? Manake sikuelewi.
Eh? Unakuja nyumbani kwa babako, kwani alikuita? Alikuita huyo babako? Si alisha kuondoa? Na alikuambia usikanyage hapa? Kilichokufanya ukakanyaga ni? Sikuelewi we mtoto, hebu toka bwana we. Toka ndani ya nyumba yetu hii. Unakuja kufanya nini? Happy, eh? Hebu tulizana bwana. Ndo nimeshafika tena. Nani aniite? Nimejileta mwenyewe kwa taarifa yako. Ongea kwa utaratibu. Unajua unapoongea na mama mwenye nyumba unatakiwa uwe mpole sana yani. Unafikiri hii nyumba ni ya kwenu? Kwa taarifa yako, nimekuja kukuambia wewe na mume wako, mwanze kufunganya virago vyenu. Kesho nisikute mtu hapa, kwa sababu nitakuja na polisi niseme mmeng'ang'ania katika nyumba yangu, muone aibu itakayowapata. Babu hajawaambia nyumba ametuandikia sie? Au ulisikia kwamba amekuandikia wewe? Happy mjukuu wa babu, pole sana kwa msiba utakao kupata. Sasa hivi utalilia huko barabarani. Ulijua umenikomoa? Unapompiga chura teke, fahamu kwamba umemwongezea mwendo. Upo? Hayo maneno, hebu njoo mwambie baba yako. Yaani wewe wakuja kutufukuza. Mtoto unalaana wewe. Yaani umekaa kabisa unafurahia kwamba unamuondoa babako ndani ya nyumba ya babake, si ndio? Yaani umeenda ukaongea vitu vya uongo kwa babu yako ili mradi tu mpewe hii nyumba, mje mtunyanyase. Nakwambia tuone kama kuna mali ambapo utafika. Jessica, Jessica, wewe ni mtoto, Otto ni baba. Unawezaje kumfanyia babako vitu hivyo eh? Jessica, kwa taarifa yako, pambana na mimi, sio baba yako. Baba yako anastahili kukaa hapa, ni kwa baba yake. Yaani umekuja hey, hey. Otto nilimwambia hao watoto sio watoto. Takataka hizi nyangumi, hebu angalia vitu ambavyo zinafikiria. Kumuondoa baba yao, wanafurahi kumuona baba yao amelala barabarani. Halafu nyie mtapata faida gani? Ngoja tuone. Na ngoja Otto aje. Nilimwambia Otto kama angenisikiliza mimi hapi, haya yote yasingemkuta. Yaani bora uokote mitoto hata 10 uilee kuliko mitoto yako mwenyewe. Kama mitoto yako mwenyewe inaweza kukusaliti, eh? Hebu angalia hii mitoto inavyomsaliti baba yao. Wewe he. Sikujua kama na wewe una akili za kitoto namna hiyo, eh? Yaani una akili za baba yako akalale barabarani, eh? He. Ngoja Otto aje jamani, Otto. He. Moyo wangu unafukuta. Sasa hivi ndo umelijua hilo. Na bado nakwambia shoga yangu, mbona sebene utalicheza, eh? Utakuwa huko barabarani. Waambie mashoga zako kama wana vyumba vya kukusitiri waanze kukusitiri, kwa sababu mimi Jessica sina huruma hata kidogo. Mtalala barabarani na huyo babangu atalala pia barabarani. Kama ambavyo alivyonifukuza ndivyo ambavyo na yeye atatafuta mahali pa kwenda. Sisi tulitafuta mahali pa kwenda, tukatafuta chaka la kujificha, nyumba tumeipata. Nataka niipangishie mdogo wangu aishi maisha mazuri. Upo? Hey, enjoy maisha jamani, babu yake kasema. Babu kamkabidhi na katukabidhi hati na kila kitu. Mimi na mdogo wangu ni wamiliki halali wa hii nyumba, na sio nyumba tu, na mali nyinginezo. Mpe salamu baba yangu, mwambie namsalimia. Wacha niende kazini, nikirudi kesho nisiwakute hapa. Marco mpenzi wangu, mbona huyu shangazi ana roho mbaya kiasi hiki jamani? Anawezaje kuwafanyia hivyo eh? Anawezaje kumfanyia babako hivyo? Kwa nini watu wengine tumekuwa hatuna utu eh? Mali kweli zinakutoa roho kiasi hicho? Mali hizi za duniani za kupita kweli? Mali ambazo leo unaweza ukawa nazo kesho ukakosa. Unajua binadamu bwana, sisi sijui tukoje. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza kuna vitu vingine vinasikitisha. Hiyo roho ya kichawi ujue yuko nayo shangazi yako. Roho ya kichawi hiyo. Mtu mwenye akili timamu hawezi kumfanyia hivyo kaka yake. Unamfanyaje sasa kaka yako? Yule ni damu yako, ni wewe eh? Unajua mimi sielewi hata. Cha msingi ni nyinyi muwe salama salama salimini, na endapo mtahitaji msaada wangu, mimi niko tayari kuwasaidia.
Nimegundua wakati mwingine mali zinaweza zikamponza mtu. Tungekuwa hatuna mali, unafikiri shangazi angekuwa anatusumbua au angekuwa anahangaika na sisi? Hiyo ni kwa sababu tuna mali na shangazi anachotaka ni mali. Sasa hivi joto la jiwe litamwakia, kwa sababu mchezo ambao tutamchezea hatokaa sahau katika maisha yake yote, na ikiwezekana ataishia gerezani, kwa sababu mimi Marco Siwezi kuona anazuru familia yangu alafu mimi nikae nimtizame. Ataishia gerezani na ule uzee wake sijui itakuwaje, kwa sababu mimi sitomuonea huruma. Kama anaweza kutaka kumuua dad na my sister, amefika mbali sana, mbali sana kuliko maelezo. Wacha tusiongee sana mpenzi wangu, acha tusiongee sana kwa sababu inazidi kunipandisha hasira.
Jamani, Fatuma Kibadule, nilijua nikikaa na huyu Otto basi mambo yatakuwa mazuri. Jamani, mbona wigi lenyewe karibia lanuka ubongo? Au nimfuate ule mtoto wa Otto? Sijui anafanya kazi wapi jamani, yule dada anaweza kanifaa kwa viwigi vyake. Eh? Hili wigi jamani, nikipiga hivi upepo ndugu yangu, hiyo harufu inayotoka huko. Ndugu zangu nakwambia, hey, niliokaa nao karibu watazimia. Lakini nafanyaje Fatuma Kibadule nikitoa hili wigi ndugu yangu lilikomwe lilivyokaa huko? Na siku hizi wanasema wenye komo au wawe, usije ukakuta mimi ndo wanataka sasa kunitoa mbuzi wa shughuli. Huyu wapi anavyoonekana onekana huyu macho yake anavyoyaekaeka. Yaani anaonekana mpango wake sio mzuri. Anatamani hata nikesumu. Sema tu nimemwahi mapema. Na nimemwahi mapema kwa sababu ningemwambia kwamba ningenyamaza kimya ungekuta hata ameniteka mimi. Watekaji wana maana. Ukimpa pesa kidogo na tayari kashakugeuka. Fatuma Kibadule ungekuta nimebebwa sasa, ndio ishatekwa tena. Sijui nakunyia wapi, sijui kwenye debe, sijui kwenye kitu gani ndugu yangu. Anipige chupa za kichwa, sijui angenipiga chupa za wapi, mimi hata sielewi. Hey, hey, wacha kabisa. Watu mwenyewe basi utasema sasa mwanaume sijui ana pesa na nini, kumbe ana kitu chochote kile eh? Inabidi nirudi barabarani jamani. Fatuma Kibadule mie nitakauka kule ndani, mafuta ya kujipaka yenyewe bahati mbaya sina, hata siyapati. Nitaishije mimi hivi jamani? Mbona maisha yamekuwa magumu kiasi hiki? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, unaweza ukamwona mtu nje ukasema hey, jamani ana miela huyu, ana miela huyu. He, nikaingia baba, kumbe lile para la bure ndugu yangu. Mtu akikuona hivyo atasema he, na alivyokuwa mweupe utasema anakunywa maji safi na salama, kumbe ana shida mobobo. Hata shilingi 500 tu yaani 500 tu haipo, inamtoa knockout. Fatuma Kibadule, yani nimeangukia pabaya, lakini afadhali napata sehemu ya kujistiri mwaya. Kula na kula japo michuzi hiyo hiyo. Hata mimi mwenyewe ningeweza kula michuzi japo siku hizi pakavu, jua linawaka ndugu yangu. Na ukisikia jua linawaka kama ninavyosikia mimi, tutafute hela. Hela zenyewe sijui zinapatikana wapi, sijui nani kazificha jamani.